Ujio wangu huu unaashiria vitu vikubwa vitatu. Kwanza, kuja kusapoti chama cha kwangu cha CCM. Sijagombea mahala popote, lakini kuja kusapoti chama changu cha CCM, kampeni ambazo zinazoendelea. Hiyo namba moja. Namba mbili, nimekuja kumfuata mke wangu. Namba tatu, kuna kazi ambazo zitakuja kufanyika hapa mbili, lakini nyingine zimejitokeza, lakini zinazonileta ni mbili, lakini tuziweke kwanza nje ya pazia sasa hivi kidogo nazo. Lakini kuna kazi mbili ambazo nategemea kufanya, tamthilia moja na filamu moja tukijaliwa inshallah.
Aha, umesema kwamba umekuja kumfuata mke wako. Mimi nilifikiri kwamba mlikuwa huko wote au iko vipi?
Mke wangu yeye yuko kule, lakini aliwahi kutangulia hapa kama mwezi mitatu sasa inafika.
Ehe.
Sasa nikaona anachelewa, anasema chunga chunga abiria, chunga mzigo. Kwa hiyo nijimfuate kidogo nikae naye kama mwezi mmoja hapa, alafu sasa turudi nyumbani.
Ah.
Kuna baadhi ya watu wanahisi asilimia kubwa ya mastaa ambao walitoka Tanzania na kwenda nchi za ughaibuni, wengi wao kule wanakuwa wameoa wanawake kabisa, wameoa kule, lakini kwa Cloud iko tofauti, katoka na mkewe hapa, kaenda naye ughaibuni. Imekuwaje?
Niseme tu kwamba inatokea ni majaliwa ya Mungu. Yani kila mmoja Mwenyezi Mungu amemjalia vile inapokuwa. Kwa hiyo hiyo huwezi kulipinga, Mungu ndo anapanga. Kwa hiyo aliojaliwa kupata mke kule, aliopata hapa. Hata mimi nimeoa kule, sema mwanamke ni wa hapa, lakini nimeoa London.
Okay.
Ya, kwa hiyo na hata naye maisha yake ni ya kule kule London, na ana maisha yake hapa na maisha yake London. Kwa hiyo na mimi tulioana kule London, haikuwa hapa sasa.
Nini hasa kilikupeleka London?
Mapenzi.
How? Kwamba mkeo na
Sana.
Aha, anasema kabisa kwamba amehama kutoka Sweden kwenda London kwa ajili ya mapenzi. Hebu tuelezee kidogo
kuwaje hii?
hii imekuwaje? Umemhamisha mtu nchi kwenda nchi nyingine?
Kutoka Sweden kuelekea London.
Eh, nafikiri ni mapenzi.
Eh,
Mapenzi ni majani, huenda yakaota popote.
kweli kabisa.
Kwa hiyo kweli ametoka Sweden, amemfuata mpenzi wake London.
Aha.
Yeah.
Naona.
Binafsi wasanii wa wenzangu wote nimewamisi sana kabisa. Nimemisi sana JB, Richi Richi, Singo Mtambalike na nimemisi Ray. Kuna tamthilia fulani naiangalia sana ile ya Huba. Ninapomuona JB na Ray nasema pale kuna kama kuna kitu pale na mimi nilikuweko pale. Kwa hiyo sometime huwa na miss sana hawa watu.
Eh,
Na miss wasanii wote kwa ujumla, yani na miss ile mingo ile tunakutana pale Leaders Club kina Jini Mafufu na wengine wengi sana kwa kweli. Na hata hivyo usione kwamba nimekuja tu ile kama kwa muda mfupi, lakini nategemea kufanya vitu vingi kidogo vya kisanaa hapa nyumbani, kwa sababu ni kipindi kirefu. Kwa hiyo nimemiss sasa na kukaa mbele ya kamera.